Kwa kweli moyo wangu umejaa raha, ndiyo maana ninamtukuza. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Yes, kwa jina naitwa Ngure Geoffrey wa Pama, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amekuwa kimbilio na tegemeo la maisha yangu. Kwa umbali huu nasema ni Ebeneza. Kwa kweli ameandamana nami, amekuwa nami tangia nilipojuana naye hadi sasa bado yuko nami. Bwana asifiwe. Mimi ni mume wa mke mmoja na pamoja tumebarikiwa na mtoto wa kike ambaye anaitwa Nyambura, na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko chini ya miguu yako Mfalme, tunakuhimidi na kuliinua jina lako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu aishie milele. Tuungama dhambi zetu mbele zako Mfalme, zile ambazo zinaweza fanya Bwana usinene nasi na usinene na nyoyo zetu Bwana. Tuomba ya kwamba ukatutakasa na ukatuosha na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana ukakubali dhabihu ambayo tunakutolea siku ya leo. Mimi langu tu ni moja Bwana, ya kwamba nikashuka wewe ukaonekana, nikashuka wewe ukanitumia, nikashuka Bwana ukaniinua. Ni kwa maana mimi ni chombo tu Bwana, naomba kutumiwa na wewe. Wacha ujumbe ambao umenituma nao siku ya leo ukawafikie wanao kulingana na mapenzi yako. Ni kwa maana haya yote ni maombi yetu ya imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuomba na hata kuamini. Amen. Kwa neema ya Mungu siku ya leo mimi ndio nitakuwa nikileta neno la Mungu na wasia wa Mungu katika maisha yetu. Na katika mada yetu tunajifunza na mambo ama tunajifunza na hulka za watu kadhaa katika Biblia. Mwezi huu tutakuwa tukijifunza na hulka za watu kadhaa, lakini siku ya leo tutakuwa tukijifunza naye mtu mmoja anaitwa Onesimo. Ambia jirani Onesimo. Onesimo kwa Kiingereza ni Onesimus. Na jina Onesimus ama Onesimo linamaanisha useful. Ambia jirani useful. Na mtu anaitwa Onesimo alikuwa Mkolosai na alikuwa ni mtume ama alikuwa ni mfanyikazi wa mtu ambaye anaitwa Filemoni. Na kwa hivyo kutoka mahali ambapo tumesoma leo tutajifunza na vile ambavyo Onesimo alibadilika ama alibadilishwa, kwa sababu tunazo hulka ambazo tuko nazo kama Wakristo, na bado ukisoma unapata ya kwamba hata katika zile hulka ama tabia bado Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tutamwangazia mtu ambaye anaitwa Onesimo. Somo letu la kwanza tumesomewa katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mstari wake ama mlango wake wa 19, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Na tunapatana naye mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo, na Biblia imesema vizuri ya kwamba wakati Yesu aliingia Yeriko, kulikuwa naye mtu mmoja alikuwa ni mfupi ama mtoza ushuru katika ile nchi ya Yeriko. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, hangeweza kumuona Yesu, na alikuwa anataka sana kumuona huyu Yesu. Lakini Biblia inatuambia kwamba akakimbia mbele na akapanda katika mti wa mkuyu ili aweze akamuona Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipofika mahali pale, basi akatazama juu akamwambia, teremka Zakayo, kwani leo mimi ni mgeni wako. Na Biblia inasema watu wakaanza kunugunika, wakaanza kusema ya kwamba tazama, anaenda kwa mtu ambaye ni mtenda dhambi. Lakini Yesu akamwambia Zakayo ya kwamba leo wokovu uko nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Haijalishi yale ambayo alikuwa anafanya, lakini Biblia imemalizia na kusema ya kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya wale ambao ni wabaya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ndio maana alienenda kule kwa Zakayo, na kupitia yeye kwenda kule kwa Zakayo, Biblia inasema ya kwamba basi Zakayo akabadilika. Ambia jirani kubadilika. Wakati Yesu amekuja katika maisha yako, lazima mambo yabadilike. Amen.
Na katika somo letu la pili tunamuona mtu ambaye anaitwa sasa tunaingia kwa mtu ambaye anaitwa Onesimo, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ametoroka kutoka nchi ile ambayo alikuwa katika nchi ya Korosi, akaenda katika kule Romi ama Rome. Na wakati alipofika kule alipatana na mtu anaitwa Paulo, na basi akahubiriwa Injili ya Kristo Yesu na akaweza kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama vile nimwambia pale mwanzo ya kwamba wakati umepatana na Yesu maisha yako lazima yabadilike. Haleluya. Na kwa hivyo alipohubiriwa Injili na akaambiwa ya kwamba akaambiwa habari za Yesu, basi akabadilika. Kwa sababu tunaangazia mtu anaitwa Onesimo kubadilishwa kutoka mwizi hadi mwinjilisti. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi tabia ile ulio nayo, haijalishi mambo ambayo ulio nayo, lakini kitu kimoja ninataka kukuambia ni ya kwamba bado Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. He still loves you. Na ndio maana mtu anaitwa Paulo anajaribu kunena na Filemoni ili aweze akamrudisha mtu ambaye anaitwa Onesimo katika maisha yake, kwa sababu alikuwa ametoroka, kwa sababu alikuwa amemwibia. Na kwa hivyo punishment ile ambayo ulikuwa unapatiwa pale, kama ungefanya tabia ile, ni kupigwa na mawe hadi ufe. Kwa hivyo akiona kafakora. Bwana asifiwe. Na ndio akatorokea kule Romi. Lakini nataka kusema ya kwamba kila jambo hutendeka kwa sababu. Bwana asifiwe. Everything happens with a reason. Kwa sababu kama Onesimo hangeenda Romi, basi labda hangepatana na Yesu. Are we together? Na hangeweza kubadilishwa kutoka mwizi hadi mwinjilisti. Ukisoma historia ya kitabu cha Filemoni ama usome historia ya mtu anaitwa Onesimo, unapata ya kwamba alikuja akawa mtumishi mkubwa sana katika kanisa la Korosia. Na kwa sababu alibadilishwa. Nataka kusema nini? Mambo matatu nataka kuyasema. Ni ya kwamba kuna nalinganisha mtu anaitwa Paulo na Yesu Kristo. Kwa sababu tunaona Paulo anajaribu kumtetea Onesimo kwa mtu ambaye anaitwa Filemoni ili aweze kumrejesha ama kumleta, kumrudisha tena. Na pia nasi nataka kukuambia hivi, kwa sababu Onesimo mtu anaitwa Paulo anaambia Filemoni ya kwamba huyu mtu alikuwa hana maana. Are we together? He was useless, but now he is useful. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo anamwambia kwamba mkubali. Nami nataka kusema ya kwamba sometimes we are useless. Before Christ we are useless, but when Jesus came we became useful. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati Yesu alikuja, basi tukawa watu ambao ni wa maana. Ambia jirani wenu wa maana. Lakini kabla hiyo tulikuwa watu ambao watu bure. Lakini Yesu alipokuja, he came for us kwa ili aweze kutusamehea dhambi. And that's why Jesus died on the cross for our own sins. Bwana asifiwe. Ili aweze akabadilisha hulka zetu, tabia zetu, ili tukafanywa ama tukawa ni watoto wa ufalme. Bwana asifiwe. And the other thing Paul is doing, ama kile kitu cha pili Paulo anafanya, anajaribu kuleta uwiano kati ya mtu anaitwa Onesimo na Filemoni. Na pia Yesu alipokuja ama Yesu alipokufa msalabani, alikuja kuleta uwiano wetu sisi na Mungu. Reconciliation. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako reconciliation. Uwiano. Yesu alikuja ili aweze kuleta uwiano kati yetu na Mungu, kwa sababu katika shamba la Edeni basi tulipotoka ama tuliondoka katika ufalme wa Mungu, na ndio maana Yesu akaja ili aweze kuleta uwiano kati yetu na Mungu. Bwana asifiwe. So we are reconciled with God. Are we together? And number three, Paul is doing, anajaribu kuongea na mtu anaitwa Filemoni ili aweze kumrejesha. And Jesus came for our restoration. Are we together? Naye Yesu alikuja kwa sababu ya restoration. Na ndio maana tumerejeshwa katika ufalme wa Mungu. Today we are not just ordinary people, but we are the children of the kingdom. Tell your neighbor you are the children of a kingdom.
Mwambie wewe ni mtoto wa ufalme. Bwana asifiwe. Today we are the children of the kingdom. We are not just like that. Are we together? Sisi sio tu watu vile. Are we together? Ambia jirani kama umempokea Yesu, wewe si hivyo tu. Hallelujah. That's why Jesus came for our restoration. Are we together? Today we are restored. Ama leo tumerejeshwa katika ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo ukiwa connected na Mungu, basi uko connected na kila kitu ambacho unahitaji. Are we together? Because you are connected with the source. Are we together? Na kwa hivyo usijione wewe sio useless, ya kwamba wewe ni useless kwa sababu ya yale mambo ambayo unapitia katika maisha. Wengine wetu labda tunaona sisi ni bure kwa sababu hatuna mambo yale ambayo binadamu angetaka, lakini nataka kukuambia siku ya leo that you are useful in the kingdom of God. Are we together? Sisi ni watu ambao tunatumika katika ufalme wa Mungu. And I thank God for this day because choirs ambazo tunaimba tunaonyeshana ya kwamba sisi ni watu ambao wanaweza tumika katika ufalme wa Mungu na kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Are we together? Number one, nimalize nikati chini. Once umebagama ili huruka zetu zibadilishwe, kunayo mambo ambayo yanatendeka. And number one, your character is changed once you get saved. Are we together? Ama hulka yako inabadilika wakati umempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa unajulikana na njia moja ama ile nyingine. Ulikuwa unajulikana wewe ni mama wa moshene, mama wa kuchonganisha, mama wa kufanya vile, mzee wa kamnyweso, eh? Lakini wakati umempokea Kristo Yesu, hulka yako inabadilika. Bwana asifiwe. Tell your neighbor you only need Jesus. For your character to change. Bwana asifiwe. Ili kanisa liwe pamoja, ili kanisa liweze kuenenda pamoja, lazima tukubali Yesu aingie maishani mwetu, ili tuachane na haya mambo ambayo yanatendeka, watu kupigana na watu wale wengine. Our fight is not for that of flesh and blood, but our fight is for the spirit and the spirit of the devil. Bwana asifiwe. Ambia jirani usipigane nami. Pigana na yule mwovu. Are we together? So our character ama hulka yetu hubadilika wakati tumemkubali Kristo Yesu. Number two, God changes your relationship with others. Wakati umempokea Kristo, wakati character ama hulka yako imebadilika, basi even your relationship with others inaanza kuwa ni ya maana. Are we together? Wewe ambaye haukuwa unasikizana na watu, unaanza kusikizana na watu. Wewe ambaye haukuwa unapendeka, unaanza kupendeka because your relationship will change. Bwana asifiwe. Ambia jirani anabadilisha hata relationships. And number three, anabadilisha even your relationship with him. Are we together? Tulikuwa tumepotoka lakini akaturejesha. And our relationship with God ikawa ni ya imara na relationship ambayo ni ya nguvu. Uhusiano wetu na Mungu unarejeshwa. Bwana asifiwe. Na tunaanza kuwa watoto wa ufalme. Tunaanza kuomba na mambo yanatendeka. Tunaanza kuimba na watu wanaokoka. Tunaanza kuhubiri na watu wanaokoka. Because our relationship with God iko imara. Bwana asifiwe. Tell your neighbor you need only to strengthen your relationship. Na ku strengthen your relationship, you do one. Lazima kama unataka kuongea kutengeneza relationship yako na Mungu, you need communication. Unahitaji kuongea na Mungu kupitia maombi. Bwana asifiwe. And number two, you need to read the Bible. Bwana asifiwe. Because if you want to know God, then you need to read the Bible. Bwana asifiwe. Lazima usome Biblia ili uweze kujuana na Mungu. Kwa hivyo Mungu atubariki tunapobadilishwa tabia zetu, huruka zetu zinapobadilika na tuanze kumfurahisha Mungu. Na ukitoka hapa, just remember that you are useful because you have Christ in your heart. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba tumebarikiwa. Tusimame ili tuombe pamoja. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neno lako Ambalo umetunenea kwa njia ambayo tumeisikia na tukaielewa, na ukatukumbusha ya kwamba ukiwa katika maisha yetu sisi ni watu tofauti, nasi twajikabidhi mikononi mwako ili uendelee kutubadilisha kila mmoja wetu, tukaishi maisha itakayokutukuza na kukupendeza, maisha inayolingana na kadri na mapenzi yako. Andamana nasi na uendelee kutunenea, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Nafasi hii tunataka kumwabudu Mungu.